Sababu ya nne ni kwamba hautendi wala hautembei peke yako. Kimsingi, agano ambalo Mungu amelifanya na wewe kupitia mwanaye Kristo ni agano ambalo linakuchukua na kukutanisha wewe na Mungu katika point moja ya kiutendaji. Kama tunavyojua, agano ni zaidi ya mkataba. Wakati mkataba unahusiana na mbadilishano wa vitu, agano linahusiana na mbadilishano wa utu. Ndio maana Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 18, Mungu anawaambia watu kwamba nyie mtakuwa wanangu wa kiume na wa kike na mimi nitakuwa Mungu kwenu. Kwa hiyo kuna nafasi ya kubadilishana position. Mungu anafanya kazi na watu na watu wanafanya kazi na Mungu. Kwa kimsingi hutendi wala utembei peke yako. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 inazungumza kwamba tunatembea katika matendo mema ambayo yeye Mungu alituandalia tangu awali kwamba tuyafanye. Lakini pia Yohana sura ya 14 mstari wa 23b anasema yoyote ambaye atanipenda na kunikubali, mimi na Baba tutakuja tutafanya makazi ndani yake. Kwa hiyo sio wewe unayetenda, sio wewe unayeishi, ni Mungu anatenda na kuishi ndani yako kwa sababu ya agano alilolifanya na wewe kupitia Kristo. Kwa hiyo huna haja ya kukata tamaa, kwa sababu katika kutenda hutendi peke yako, ni Mungu ndo anayetenda na wewe. Unapokata tamaa unamzuia Mungu asitende kile ambacho amekusudia kukitenda pamoja na wewe.